Na wapenzi watazamaji wa runinga ya Mizpah TV, karibuni sana katika kipindi cha The Nuru Morning Show here at Mizpah TV. Nakukaribisha, ninajua kwamba umekuwa na wikendi ambayo imekuwa ya baraka. Najua ya kwamba Mungu amezidi kuwa mwaminifu and it is another week and another day to thank God because Mungu amezidi kutukirimia fadhili zake ambazo ni mpya kila asubuhi, na ninajua kwamba wapenzi watazamaji, mu buheri wa afya, tunajua kwamba even being alive this morning it is by the grace of God, and we really thank God because of this grace of being alive at this moment. Na tunashukuru ya kwamba kila jambo ambalo linafanyika katika maisha yetu it is ni kwa sababu ya makusudi ya Mungu, ya kwamba Mungu ako na makusudi mema juu ya maisha yetu. Ninajua ya kwamba wengi wamekuwa na wikendi, tulienda katika ibada na wengi wetu tulikuwa katika sehemu mbalimbali, lakini tunamshukuru Mungu ya kwamba tumeweza kuunganika hapa kwa wiki hii tu, ikiwa ni kipindi cha kwanza cha The Nuru Morning Show kwa ajili ya wiki hii. Na kabla hatujaenda katika magazeti, ninajua ya kwamba kuna mengi ambayo yamekuwa yakitukia katika taifa letu. There are many more stories ambazo zimekuwa zikiendelea in matters about politics, society, health and many other stories ambazo zimekuwa zikiweza kupewa kipaumbele katika wiki hii, na ninajua ya kwamba tutaweza kuangazia. Na kabla hatujaingia katika magazeti, we are going to have the verse of the day. Na this week's focus ni sensitivity to God's direction. And this is something that is very unique. Ni kwa sababu wengi wetu wakati mwingi, na ninashukuru ya kwamba tumeweza kupewa this particular focus ya kwamba sensitivity to God's direction. Wakati mwingi we never realize the direction that God is giving us. And this is specifically even to the will of God. Ya kwamba wakati mwingi kuna yale mapenzi ya Mungu, the will of God, being sensitive to the direction ambayo Mungu anatupa katika maisha yetu. And being on a Monday, the verse of the day comes from the book of Isaiah chapter 30 verse 21. Isaiah chapter 30 verse 21. Na neno la Mungu linasema, whether you turn to the right or to the left, your ears will hear a voice behind you saying, this is the way, walk in it. Na ninajua ya kwamba this particular verse ambayo tumeweza kupewa siku ya leo ni verse ambayo inatueleza ya kwamba there is always the Spirit of God ambayo hunena nasi katika maisha yetu. Wakati mwingi huwa tunafanya mambo yetu, na wakati mwingine huwa tunasikia kwamba kuna ile sauti ambayo inatumika na Mungu, na wakati mwingi huwa hiyo sauti huzungumza hata kwa upole, na wakati mwingine tunaweza hata kuwa kama binadamu huwa tunapuuzilia mbali ile sauti. Na neno hili linatuambia whether you turn to the right or to the left, your ears will hear a voice behind you, ya kwamba masikio yako yatasikia sauti nyuma yako itakayokuambia ya kwamba this is the way, walk in it. Wakati mwingi, wakati ambapo unaenda mahali, there is that direction ambayo umechukua, na unaweza kuwa wakati mwingi tunaona katika this particular generation huwa tunatumia something that we call unaweza kuwa unatumia Google Map, direction, GPS, all that. Na wakati mwingi there is that particular direction ambayo inaonyesha ya kwamba unaelekea mahali fulani, and that moment that you are in the spirit, there is the direction ambayo Mungu huwa anakupea. Na wakati mwingi kuna ile sauti ambayo Roho wa Mungu ama Roho Mtakatifu huwa anatumia ya kwamba anatuambia kwamba this is the way, walk in it. There is that accuracy of the voice of God. And this inakuja wakati ambapo you are awake in your spirit. You cannot receive instructions kutoka kwa Roho Mtakatifu if your spiritual life you don't have intimacy with God. You will have a problem of hearing. Na tunaona ya kwamba when you have accuracy in hearing the word of God, in hearing the voice of God, wakati mwingi kuna sauti nyingi ambazo huzungumza, lakini you must have that accuracy that this is the particular voice of the Holy Spirit or voice ambayo inakuja from the supernatural to tell you this is the direction to go. If you are doing anything, najua kwamba leo, siku ya leo, kuna wengi ambao wameondoka wanaenda kufanya biashara mbalimbali, but there is that spirit ambayo itazungumza nyuma yako ikuambie this is something that you're going to do, and when you do that particular thing, I tell you, you're going to have results and productivity in whatever you are doing, because that is the voice of God. Na wakati mwingi when we have accuracy, tunaona ya kwamba the week's focus inasema ya kwamba sensitivity. Unajua ya kwamba wakati you are sensitive, it means that your antennas, spiritual antennas are awake. So wakati ambapo unasikia that particular voice, you'll be able to hear and know this is God speaking and this is the Holy Spirit ministering to my spirit. Na wakati mwingi kama Wakristo tunajua ya kwamba kama mchungaji akiwa katika malisho yake, huwa kondoo wale wanajua sauti yake. Na pia sisi kama Wakristo, there is that voice, tunajua ya kwamba hii ni sauti ya mchungaji wetu ambaye ni Yesu Kristo. Wakati mwingi the shepherd huwa, wakati ambapo anatoa sauti, wale kondoo hujua ni nini ambacho wanahitajika kufanya. Na sisi kama Wakristo tunajua ya kwamba wakati ambapo Roho wa Mungu ananena, it is an instruction ya kwamba ile sauti sisi tunaijua. When you have that spiritual sensitivity, you have that accuracy in your hearing, utasikia kwamba ni Mungu ama Roho wa Mungu ananena. And that is the verse of the day. And I just urge each and every one of us ya kwamba may we be awake in our spirit. Ndiposa neno hili ambalo ama sauti hii itakapokuja kutunenea, ikituambia we have this direction, we take that direction. Na ninajua ya kwamba each and every one of us in whatever we are going to do this week, may this be our focus, ya kwamba we may be sensitive in everything that we do, that we must be sensitive to God's direction in this week, ya kwamba kila jambo ambalo tunafanya tukuwe na that particular direction. And that is the verse of the day, and we give God all the glory because of this particular verse of the day ambayo tumeweza kupewa siku ya leo katika kipindi hiki cha The Nuru Morning Show. Na ningependa ya kwamba kabla hatujaenda katika magazeti, we are going to ninajua kwamba kuna mengi ambayo yameangaziwa katika magazeti, lakini The Nuru Morning Show is proudly brought to you by Mizpah House of Prayer and Mizpah Prayer Center. And Mizpah Prayer Center is located 14 kilometers from Nakuru City. And I know many of us and many people ambao wameweza kuja katika mlima huu, they have a testimony ya kwamba katika mlima huu there is the presence of God, and it has been dedicated specifically for each and every one of us. If you are an intercessor, wewe ni mhudumu katika kanisa lako, wewe ni mtendakazi katika huduma, ni wakati unaweza kukuja ukatenga wakati wako ukaweza kuja katika mlima wa Mizpah Prayer Center, because we have pristine environment. You seclude yourself from every other distraction ambayo inaweza kukudistract, because tumesema ya kwamba we need God's direction for this particular week. You know, you can receive direction when you have clarity. Na ninajua kwamba Mizpah Prayer Center, it is a place ambayo inakupa that particular environment for you to have that ability and that presence of God, ya kwamba you can hear clearly from God. Na ninajua kwamba many of us ambao wameweza kuja katika mlima huu wa Mizpah Prayer Center, we have a testimony of God's doing. And Mizpah House of Prayer invites you to the annual Sonship Prayer Summit. I tell you, na najua kwamba kuna wengi ambao walikuwa wamesubiri mkutano huu, and I just tell you we are remaining with almost 8 days now from today. Na ninajua kwamba it is only 7 days kuanzia siku ya leo, and this particular meeting ya the annual Sonship Prayer Summit will begin or will kick off on 22nd of June, that is next week on Monday, to 26th of June 2026. And this particular meeting ni mkutano ambao umeandaliwa na Mtume Daktari Jesse Karanja and Reverend Margaret Karanja specifically for each and every one of us. Ninajua ni kwamba mkutano huu umeandaliwa kwa sababu ya wachungaji, kwa sababu ya wale ambao ni viongozi katika makanisa, katika madhehebu mbalimbali, na mkutano huu umeweza kualika apostles, bishops, prophets and other ministers, teachers of the word. You are going to be present in this particular meeting ambao itaanza katika mlima wa Mizpah Prayer Center kuanzia tarehe 22 hadi tarehe 26. It will be a moment of worship, a moment of receiving the Rhema word of God. And I know ya kwamba there are chosen men of God ambao watakuwa wakihudumu katika mkutano huu. Ninajua kwamba kuna wale viongozi ama akina baba katika taifa letu, the spiritual fathers in our nation that will be ministering in this particular meeting that will begin on the 22nd to the 26th of this particular month of June. Na ninajua kwamba kuna wale ambao wanauliza, is there accommodation For this particular meeting. Ninajua kwamba kuna wale ambao wanatoka sehemu mbalimbali ya taifa letu la Kenya na pia katika kaunti zingine. You can book your accommodation. Hata wale ambao wanatoka katika mataifa mbalimbali kuweza kuja katika mkutano huu, you can book your accommodation on this particular number on 0727 766 553, 0727 766 553, and you can book and make other inquiries if you want to be a partner in this particular meeting. Kuna wale ambao ninajua kwamba Mungu anaweza kuweka mzigo ndani yako ili ukaweza kukua baraka kwa ajili ya mkutano huu na ukaweza kufanya ya kwamba mkutano huu ukaweza kufanyika kwa njia ambayo Mungu ameweza kukusudia. Unaweza kuzungumza na ofisi kwa nambari ambayo nimeweza kusema ni 0727 766 553, na ninajua kwamba you'll be able to get all the information that you need for this particular meeting ya the annual Sonship Prayer Summit that will be happening here at Mizpah Prayer Center from 22nd to the 26th of this particular month. Sasa tukienda katika magazeti, ninajua kwamba weekend hii ilikuwa ni weekend ambayo ilikuwa na matukio mengi. Tuliona ya kwamba katika ulingo wa siasa there were many things that were happening in our nation, but now we dive in katika magazeti, and this morning I have the Daily Nation. And katika gazeti la The Daily Nation tunaona ya kwamba the headline katika page 1 ya The Daily Nation, ninaona ya kwamba kuna picha ambayo imeweza kuwekwa hapo. Tunaona the governor of Murang'a, Irungu Kang'ata, tunaona James Orengo, who is the governor of Siaya, tunaona Mr. Osotsi ambaye ako pia pale, that is senator. Na katika gazeti hili ninaona ya kwamba wameweza kusema ya kwamba Kang'ata joins Linda Mwananchi as opposition leaders condemn goons. This is one of the particular story ambayo tutakuwa tukiangazia. Na pia katika gazeti hili page 1 tunaona ya kwamba there is the headline ya gazeti hili inasema "Rapists for roam free as DCI hunts Gen Z." That is one of the stories ambayo imezidi kuendelea katika gazeti hili na imeweza kuangaziwa. Tutakuwa tukiangazia that particular story katika gazeti hili. Na when you go to page 2, we have a story in matters about education. Parents pay a price of student unrest as school arson cases rise. And this is one of the stories ambayo imeweza pia kuangaziwa katika gazeti la The Daily Nation, and this is one of the stories ambayo tutakuwa tukiangalia. And other matters about education ni why teachers are retreating from their disciplinary roles. Na this is one of the stories. Na some of the MPs wameweza kusema ya kwamba they are urging the government to return cane in schools, and this is one of the stories pia ambayo tutakuwa tukiangazia. Na in page tunaona in page 5 kuna that particular story ya bado ya Irungu Kang'ata, and in page 6 tunaona ya kwamba we see Mulembe Nation was strict, Rigathi says on pre-poll pact. And those are the some of the stories ambayo tutakuwa tukiangazia siku ya leo, na ningependa ya kwamba tukaweza kuanza na this particular story ambayo imeweza kuwekwa katika cover page, and we see Kang'ata joins Linda Mwananchi as opposition leaders condemn goons. This is something ambayo iliweza kufanyika on this particular weekend, na katika gazeti hili wameweza kusema ya kwamba Murang'a Governor Irungu Kang'ata, who recently left the United Democratic Alliance UDA, yesterday joined the Linda Mwananchi movement as it intensified its mobilization in Mount Kenya ahead of 2027 general election. The movement, a breakaway faction linked to the Orange Democratic Movement and associated to Nairobi Senator Edwin Sifuna, held a rally at Kivulini grounds in Thika, where leaders urged the Kenyans to turn out in large numbers in 2027 to vote out President William Ruto's administration. And this is one of the concerns ambayo iliweza kufanyika katika mkutano huo ambao ulikuwa unafanyika katika huo uwanja wa Kivulini. Na katika gazeti hili wameweza kuangazia Some of the stories ambazo ziliweza kufanyika on this particular weekend, tuliona ya kwamba governor wa Murang'a County ambaye ni Irungu Kang'ata, because recently we saw there was that communication na the governor of Murang'a County, that is Irungu Kang'ata, aliweza kusema ya kwamba he is going, ameweza kutoka katika chama cha United Democratic Alliance na akaweza kusema ya kwamba in future he will be able to forge a way in his political journey. Na siku ya on this particular weekend aliweza kuonekana katika mkutano wa Linda Mwananchi ambao unaongozwa na the Senator of Nairobi Edwin Sifuna and also the governor of Siaya, that is James Orengo, and other leaders as Babu Owino ambao walikuwa katika mkutano huo, na tuliona ya kwamba wananchi waliweza kujitokeza in a very big number, na tunaona ya kwamba some of the political analysts wanauliza what way for some of the governors who are linked to the United Democratic Alliance Party. Ni kwa sababu imeonekana ya kwamba many of the members of parliament and other leaders that are in this particular party of UDA wameanza kuweza kuforge a new pathway for their political journey ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti hili, na tunaona ya kwamba the leaders waliweza kuwarai wananchi wakaweza kupiga kura ili kumuondoa rais ambaye yuko mamlakani ambaye ni Daktari William Ruto. Na tunaona Governor Kang'ata said President Ruto has lost touch with ordinary citizens, citing high cost of living, rising of taxes, job losses and a difficult business environment. He criticized Kenya Kwanza social health reforms and affordable housing programs, terming them poorly structured and misaligned with the national priorities. And this is one of the concerns ambayo some of the leaders ambao walikuwa wanazungumza katika mkutano huo waliweza kusema ya kwamba the priorities that the government has set for this particular financial year, they are misplaced priorities. And this is a statement kutoka kwa viongozi hao ambao waliweza kukongamana katika huo uwanja wa Kivulini grounds katika eneo la Thika. Na katika gazeti hili wameweza kuangazia some of the statements that were said on this particular issue katika this particular meeting ambayo iliweza kuappear, and people waliweza kusema kwamba people are tired of unfulfilled promises, high cost of living and employment. As Linda Mwananchi, we are ready to work with like-minded leaders to ensure change in 2027. He said, I have also asked Sifuna to look for Wamunyoro, that is Rigathi Gachagua. He said the former Law Society of Kenya President Faith Odhiambo called for political unity, and this is one of the concerns ambayo iliweza kuangaziwa katika gazeti hili. Tunaona ya kwamba pia there is a statement that was given by the Embakasi East MP, that is Babu Owino, who is also in that particular faction ya Linda Mwananchi, na tunaona ya kwamba the rally kulikuwa na tashwishi ambayo iliweza kutokea ama mshike mshike ambao uliweza kutokea katika huo mkutano, na tunaona ya kwamba the rally was briefly disrupted by suspected goons, which police sources saying local officers had been warned against providing security. And this is one of the concerns because a lot of Kenyans were asking if this particular meeting is a very high profile meeting that was happening in that particular area of Kivulini ground, the security apparatus zilikuwa ziweze kupeana security to that particular meeting ambayo iliweza kufanyika katika uwanja ule, lakini the security team waliweza kusema ya kwamba they were asked for them to retreat all their security apparatus from that particular meeting. Lakini mkutano ule uliweza kukuwa disrupted for a short while by the goons ambao waliweza kufika katika ule uwanja ili kuweza kufanya ya kwamba mkutano ule ukaweza kusambaratika, na tunaona ya kwamba the police spokesman, that is Michael Muchiri, had not responded for the request for comment, and this is one of the issues ambayo some of the leaders waliweza kuuliza because they were seeking answers to this particular issue ambayo iliweza kutukia mahali pale, lakini bado hata baada ya kuwa na disruption ambayo iliweza kufanyika katika mkutano ule, that particular meeting went on, ambayo ilikuwa mkutano ya Linda Mwananchi. Na tunaona katika gazeti hili wameweza kuangazia many other aspects and many other sentiments that were given in that particular meeting. And when you get your newspaper, You will be able to get a lot of insight. Lakini on that particular issue ya security, we saw also yesterday the religious leaders, tuliona ya kwamba they gave a statement on that particular issue ya security and goons being used in our nation kuweza kutekeleza some of the disruption in meetings and also church services. And this is one of the issues ambayo pia imeweza kuangazia in this particular story, because we saw the Anglican leader, that is Jackson Ole Sapit, who is the arch bishop or the arch leader of that particular denomination ya ACK, aliweza kusema ya kwamba this is a very sad moment for our nation, seeing goons being used even into religious functions. And this is one of the concerns ambayo pia imeweza kuangaziwa katika gazeti hili. Na on other stories, katika page 8 tunaona ya kwamba there is something that is very interesting katika page 8 ya the Daily Nation, and you see diesel prices drop by 10 shillings but no respite on petrol cost. And this is one of the stories ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti hili, na ninajua kwamba pia imeweza kuleta afueni in an extent, kwa sababu a lot of Kenyans were complaining about the fuel prices in our nation, because we've seen they've been an issue in Iran, na tumeona ya kwamba kumekuwa na mazungumzo ambayo yamekuwa yakiendelea katika taifa hilo na mataifa mengine ambayo yalikuwa yakishiriki vita vile ambavyo vilikuwa vikiendelea katika eneo hilo, na tuliona ya kwamba we are awaiting an formal information on that particular agreement ambayo iliweza kufanyika katika maeneo hayo ya Iran ama nchi ya Iran na the country of America, na tunaona ya kwamba diesel prices dropped by 10 shillings effective Sunday midnight, helped by the record high subsidy as the government moved to contain public outrage and keep a lid on escalating cost of living. And this is one of the stories ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti hili, because we saw a lot of leaders were complaining on matters about petrol and also diesel. Na tunaona now on this particular reform ambayo imeweza kuwekwa na EPRA on the prices of fuel, we see a liter of diesel will now retail at 222 shillings and 85 cents, and that is in Nairobi, while that of petrol will fall on 0.22 to 214.03 cents a liter. And we see the prices of kerosene will remain unchanged, and that is 191 and 38 cents, and that one is per liter, kama vile imeweza kuangaziwa katika gazeti hili. Na tunaona katika in a record of subsidy, a record high subsidy of 34 shillings per liter of diesel has been applied, helping to avert surge in prices of fuel amid simmering public outrage over high cost of living. Na pia ninajua ya kwamba this particular reform imeweza kufanyika at this particular midnight today, kabla tujaweza kuamkia asubuhi ya leo, because the EPRA and other bodies ambazo zinashughulika na mambo ya energy waliweza kutoa this particular information to the public, na tunajua ya kwamba this particular issue, you can tell us as our viewer. Ninajua kwamba kuna wale ambao wanaenda kazi wanatumia magari yao pale katika petrol station. You can tell us the prices ambayo imeweza kuangaziwa katika eneo hilo ya diesel na pia kerosene and also petrol. You can send us your SMS on your feedback, utueleze if this reform imeweza kufika katika maeneo yetu, na unaweza kututumia rafa fupi katika nambari yetu ya rafa ambayo ni 0799200100, and we'll be glad to make that conversation, because this is something that has been affecting a lot of people ambao wanaenda kazi kila asubuhi na wale ambao wanatumia uchukuzi wa umma. Na tunaona ya kwamba katika gazeti hili wameweza kuangazia pia some of the reforms ambayo imeweza kufanyika in this energy sector, na tunaona ya kwamba the drop in diesel prices is a major reprieve for the government and its effort to contain a spiral inflation rate that is currently edging towards state preferred cap of 7.5, that is percent, that is inflation ambayo imeweza kutukia. Ni kwa sababu a lot of Kenyans were complaining that ya kwamba bei ama gharama ya maisha imeweza kupanda, but their salaries and other deductions that are made in their salaries zimezidi kuweza kukatwa. We see that we have new taxes ambazo zimeweza kukuwa introduced in their salaries, but now wameweza kusema kwamba this particular inflation ambayo imeweza kupanda ya to 7.5% is going to affect a lot of Kenyans. Lakini Tunaona ya kwamba in this particular month, last month, it jumped to 6.7% last month. That is the inflation ambayo iliweza kushuka kidogo. And we see in the period of under review of maximum allowed petroleum pump prices, that is of petrol, iliweza kuongezeka on by 0.22, and that is 10 shillings and respective, while the price of kerosene remained unchanged. Na pia hiyo imeweza kuangaziwa katika gazeti hili because this is one of the issues ambayo imeweza kuangaziwa. Na pia katika gazeti hili wameweza kuangazia the prices of importers ambao wana import oil into our nation per barrel, na ninajua kwamba these are the importers ambao who import bulk of petroleum products katika taifa letu, na tunaona ya kwamba imeweza kuangaziwa katika gazeti hili, and when you get your newspaper you'll be able to get that particular story ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti hili. Na on other stories katika gazeti hili that niliweza kutangulia kusema ya kwamba imeweza kuangaziwa on the cover page of the Daily Nation, and this is a very sad story ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti hili. Inasema ya kwamba rapists roam free as DCI hunt Gen Zs. Na when a young woman walked into Theta police station in Juja, Kiambu County on October 10th, that is 2025, to report a rape incident, he was hopefully that investigators would get her justice. She had a reason to hope the justice as two men after raping her ordered the young woman to send money to M-Pesa till number. At first, the case stalled even after the investigation started. Lakini this particular issue tuliona ya kwamba this particular lady ambaye aliweza kubakwa, tuliona ya kwamba that particular story iliweza kuleta a lot of uproar even katika mitandao ya kijamii, na tunaona katika gazeti hili wameweza kusema police officers neither took the victim statements nor visited the scene of the crime. And this is one of the issues ambayo imekuwa ikiendelea katika taifa letu because there was that question on how investigation is done by the security apparatus, because inasemekana ya kwamba this particular lady who comes from this particular area, Juja, wakati ambapo aliweza kureport that particular case, there was nothing that was done in matters about investigation and the security apparatus to get into the bottom line of that particular incident that happened in that particular area. Na tunaona ya kwamba there was that torture ambayo aliweza kuweza kupatana nayo na pia akaweza kutapeliwa pesa zake. Na tunaona the activist Boniface Mwangi later visited the police station in company of colleagues and held a brief meeting with the commanding officer, and the officer of the rank of inspector was assigned in the case, and the investigation took off, and the inspector's application and magistrate court for permission to get detailed details of the person whom the M-Pesa till numbers were registered. And this particular activist aliweza kusema ya kwamba there has been a delay in this particular investigation ambayo ilikuwa ikifanyika kwa ajili ya this particular lady that was raped. And now the activists waliweza kusema ya kwamba this has been a norm in all the security apparatus, na tunajua kwamba kuna wale ambao hufanya investigation, kuna wale ambao huweza kufanya investigation ya homicide, na pia all other security apparatus ambao huweza kuweza kupeana security in different areas, because when a particular victim ameweza kureport that particular case in that police station, there is that particular officer ambaye huwa assigned that particular incident akaweza kufuatilia. Lakini the activists waliweza kusema kwamba this has been a norm because the information that has been taken to that particular police station, huwa wakati mwingi that particular victim, there is no information ambayo itaweza kufuatiliwa. Na tumeona katika gazeti hili wameweza kusema ya kwamba there is hope because the perpetrators ambao waliweza kufanya kitendo hiki wameweza kuwa wakifuatiliwa na kitengo hiki. Ni kwa sababu some of the victims wameweza kuwa wakiripoti, lakini there is no action ambayo imeweza kufanyika. And tunaona ya kwamba that particular story, tunaona on January 26 the inspector willingly surrendered her mobile phone with two SIM cards and her laptop to analysis of at DCI's 4 billion forensic laboratory in Kiambu Road. And this is one of the issues ambayo imeweza kuangaziwa because some of the activists waliweza kusema the information that they always get in that particular facility in Kiambu Road ambayo huweza kufanya forensic investigation, waliweza kusema kwamba they always that information is always concealed, na pia wale ambao huweza kupewa this particular information, they are always given a brief information ambayo haina the detailed information on that particular incident ambayo iliweza kufanyika. And some of them were questioning on, yes, these particular perpetrators, wakati ambapo wameweza kupatikana, there is no further prosecution ambayo huweza kufanywa kwa ajili ya watu hao ambao wameweza kufanya these particular incidences. Na this is one of the particular issue ambayo imeweza kuangaziwa in matters about education, matters about security. Na tunaona pia wameweza kusema miscarriage, this is a miscarriage of justice, and these are some of the victims wameweza kuangaziwa katika gazeti hili. And when you get your newspaper, you will get this particular story in page 4 ambapo imeweza kuangaziwa kwa undani. And now on matters about education, ninajua kwamba kuna wazazi wengi ambao wamekuwa wakiweza kuangazia mambo haya ambayo yamekuwa yakiendelea katika shule. Na sijui wewe kama mzazi, labda mwanafunzi wako yuko nyumbani ama yuko shuleni, sijui maoni yako ni yepi kuhusu mambo haya ambayo yamekuwa yakitukia katika shule zetu. Unaweza kututumia rafa fupi ambayo ni katika nambari yetu ya rafa ambayo ni 0799 200 100. Na ninajua kwamba kuna shule nyingi ambazo wanafunzi waliweza kuripoti shule. And katika gazeti hili wameweza kuangazia parents pay the price of students unrest as schools arson cases rise. Na tunajua kwamba this particular story imekuwa ikiendelea on the recent past and it's a very sad story. Ni kwa sababu kuna wengi ambao tunaona ya kwamba katika shule ya upili ya utumishi kuna wanafunzi ambao waliweza kupoteza maisha yao. And this particular story ninajua kwamba niliona siku ya jana religious leaders waliweza kutoa their statement about this particular issue ambayo imekuwa ikiendelea katika shule za upili. Na tunaona katika gazeti hili wameweza kusema after the flames, tunaona ya kwamba wazazi wameweza kuwa ya kwamba wakati ambapo mikasa ya moto inatukia katika shule zetu, wazazi huwa wanabebeshwa mzigo huo. Na kama vile imeweza kuangaziwa katika gazeti hili, tunajua kwamba kuna shule nyingi ambazo kuliweza kutukia uharibifu mkubwa. Tunaona katika gazeti hili wameweza kuangazia Mang'u High School ambayo iko katika kaunti ya Kiambu, na kuna mambo ambayo yameweza kusemekana ya kwamba wanafunzi watakapokuwa wakirejea katika shule hizo wakuwe wakilipa fedha ili kuweza kurekebisha uharibifu ambao umeweza kutukia. Na tunaona at Mang'u High School in Kiambu and Chasiba Secondary School in Kilifi, students will pay that is 1000 shillings. And also tunaona ya kwamba kuna shule ambazo wanafunzi wameweza kutarajiwa kulipa hata zaidi ya 20,000 kwa ajili ya uharibifu ambao umeweza kutukia katika shule hizi. Na katika gazeti hili wameweza kusema ya kwamba mzigo huu ambao wanafunzi wanapofanya uharibifu huu, mzigo huu huwa unapelekewa wazazi ambao wakati mwingi hata wako na shida ya kuweza kulipa karo za shule. Na tunaona katika this particular story we see across the country schools administrators, parents and education officers are grappling with a pressing question: why are learners going on strike and in some cases setting their schools ablaze? And this is one of the particular stories ambayo some of the educators and wale ambao ni specialists in matters about education wameweza kuuliza this particular issue, what is the root cause of this particular issue ambayo imezidi kuendelea kupatikana katika shule zetu. Na pia tunaona hata katika kaunti ya Nakuru kuna shule ya Jomo Kenyatta, shule ya vijana ya Jomo Kenyatta ambapo wanafunzi waliweza kufanya uharibifu. Tunajua ya kwamba kuna vioo ambavyo viliweza kuharibiwa katika shule hiyo, kuna pikipiki ambazo ziliweza kuchomwa katika shule hiyo ambayo iko katika kaunti ya Nakuru. Na ninajua kwamba mzigo huu utaweza kupelekewa wazazi. Na swali ambalo limeweza kuulizwa katika gazeti hili, what is this root cause ya wanafunzi kuweza kuchoma shule na mabweni ambao wanatumia katika shule? Ni kwa sababu there is an issue because some of the leaders were saying that there has been a misunderstanding in schools because teachers, parents and students hawana that particular communication channel ambayo inaweza kufanya ya kwamba wanafunzi wale wakaweza kusema some of the challenges that they are facing in that particular katika mashule yao. Na tunaona ya kwamba Katika gazeti hili on a different story, the MPs, some of the MPs now open up to return of cane in schools. Tunaona ya kwamba management of schools and condition of dormitories and communication channels between teachers and students imeweza kukua ikiface shida, na tunaona between teachers and students are among the issues of members of parliament will focus on as they begin inquiry into school unrest this week. And the National Assembly Committee on Education will also examine school infrastructure in relation to enrollment levels as it embarks on countrywide fact-finding mission on various schools. And this has been an issue kwa sababu there was that committee ambayo iliweza kuandaliwa maalum ili kuweza kuangazia this particular issue na kuweza kujua this particular root cause ya this particular unrest katika shule zetu, the root cause imekuwa ni nini. Na tunaona katika gazeti hili wameweza kuangazia some of the MPs ambao watakuwa to that particular task force ambayo imeweza kuwekwa ili kujua shida ya mambo haya ambayo yamekuwa yakitukia katika shule za mabweni, shida ni gani. Na tunaona katika gazeti hili wameweza kuangazia while Education Act empowers the minister to regulate school management and disciplinary measures, this Children Act 2021, that is 201, prohibits all reforms of physical and psychological abuse. And this is one of the issues ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti hili, na sijui maoni yako kama mzazi ni gani, na pia wale wanafunzi ambao wako shule baada ya kuweza kukuja nyumbani baada ya shule zao kuweza kupewa likizo ya lazima, tunajua ya kwamba kuna maoni ambayo mko nayo, na sijui maoni yenyu ni yepi, kwa sababu these MPs wameweza kusema ya kwamba wanaomba ya kwamba viboko virejeshwe shuleni, na ninajua ya kwamba wazazi wako na maoni tofauti kuhusu jambo hili, na sijui maoni yetu ni gani, na unaweza kututumia maoni yako utueleze ni vyema viboko kurudishwa shule. Ninajua kwamba wakati wetu labda kulikuwa na mambo hayo ambayo tulikuwa tunapewa corporal punishment, lakini wakati huu tunajua kwamba kizazi ambacho tuko ndani yake kuna watu ambao wanasema ya kwamba that is backwardness ya kurudisha taifa nyuma, lakini kuna wazazi na wale MPs ambao wameweza kusema ya kwamba wana advocate for this particular issue ya cane punishment ikaweza kurejeshwa katika shule. Unaweza kututumia maoni yako katika nambari yetu ya rafa ambayo ni 0799200, utueleze ya kwamba unaunga mkono wazo hili ya kwamba we have the caning to be embarked katika shule zetu, na wakati ambapo jambo hili litaweza kufanywa itakuwa ni suluhisho. Unaweza kutuambia katika hiyo nambari yetu ya arafa. Na katika ninaona katika gazeti hili kuna some of the stories ambazo zimezidi kuangaziwa, na ninajua kwamba muda wangu unaendelea kuyoyoma, na tunaona ya kwamba Mulembe Nation was strict, Rigathi Gachagua says on pre-election pact. Na tunajua ya kwamba kumekuwa na siasa ambazo zimekuwa zikiendelea. Tunaona ya kwamba the United Opposition waliweza kufanya mkutano wao katika eneo hili la Western Kenya, na tuliona ya kwamba the former Deputy President Rigathi Gachagua aliweza kusema ya kwamba some of these leaders ambao wako katika eneo hilo, ambao wamekuwa vigogo katika eneo hilo, that is Musalia Mudavadi, who is the prime cabinet secretary and also the speaker of the National Assembly, that is Moses Wetangula, wamekuwa katika ulingo wa siasa kwa miaka mingi, lakini hakuna mambo ambayo wameweza kufanya katika eneo hilo. That is a statement ambayo iliweza kupeanwa na some of the leaders ambao wako katika United Opposition, and that is one of the particular stories ambayo utapata katika gazeti hili on page 6. And when you get your newspaper utaweza kusoma hadithi hii na pia other stories ambazo zimekuwa zikiangaziwa katika gazeti hili. Na pia ningependa ya kwamba nikakukumbushe ya kwamba the annual Sonship Prayer Summit itakuwa ikifanyika katika mlima wa Mizpah Prayer Center kuanzia tarehe 22. That is next week on Monday. That is the arrival time. Wale ambao wanatoka katika maeneo mbalimbali unaweza kufika siku ya that is on Monday Siku ya Jumatatu, that is the 22nd, unaweza kubook your accommodation. Kuna wale ambao wako sehemu mbalimbali, you can book accommodation. Ninajua kwamba kuna accommodation ambayo itakuwa kwa wingi katika mlima huu wa Mizpah Prayer Center kwa ajili ya mkutano huu ambao umeandaliwa mahususi sana kwa ajili yako. Mkutano huu ni mkutano ambao umewaleta pamoja waombezi na waumini kutoka madhehebu mbalimbali, because it is an interdenominational meeting that will be happening here at Mizpah Prayer Center from the 22nd to the 26th of this particular month of June. Now, if you want to book your accommodation, you can call this particular number on 0727 766 553. Ningependa ya kwamba nikushukuru mpenzi mtazamaji kwa kuungana nami katika siku ya leo katika uchambuzi wa magazeti. Ninajua kwamba kuna mengi ambayo yameangaziwa, lakini ningependa ya kwamba nikushukuru kwa sababu ya utazamaji wako na kuweza kuchukua muda wako na kutenga muda wako kuweza kutazama runinga ya Mizpah TV. Ninakutakia utazamaji usiokuwa na bugdha, muwe na siku njema.